Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba serikali imeteua mji wa Bondo, kaunti ya Siaya kuwa kitovu cha fedha cha kaunti hiyo. Na haya yanatokana na mchakato maalum wa kuinua mji huo kiuchumi na hata maendeleo. Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na James Orengo wamehusisha benki ya Diamond Trust kufanikisha hatua hiyo kabambe, na hii hapa taarifa zaidi.
Akizungumza Bondo alikoongoza ufunguzi wa tawi la 88 la benki ya Diamond Trust, Orengo alisema ni kupitia mazingira mazuri ya kibiashara mji huo utaimarika na kuwa kitovu cha kifedha na biashara kama inavyotarajiwa na serikali ya kaunti.
Bondo must think big. This is the center of the county. Yeah? The bank will not come here if Bondo is a small entity.
Bank ni
Aliongezea kwamba serikali yake iko kwenye mazungumzo na serikali ya kitaifa ili kuboresha miundo msingi kama vile barabara ili kufanya mji huo kuishi kwa hadhi inayotarajiwa. Alisisitiza kwamba kulingana na bajeti ya kaunti hiyo, mji huo ndio nguzo kuu ya biashara katika kaunti ya Siaya.
We have more than 200 visitors from Canada who are going to stay here in Bondo.
Akihutubia katika hafla hiyo, waziri wa fedha Benedict Omolo aliitaka benki hiyo kuunga mkono juhudi za kaunti ambayo ni muhimu katika uchumi unaotokana na maji.
We look forward to investment and turning around our blue economy. Secondly, is on SME. We are keen to industrialize Siaya, starting from agriculture and getting into cottage industries and small business opportunities. I want to challenge us that 88 months from now, this street cannot look the way it is.
MCA representing Sakwa West.
Mwenzake wa biashara Grace Agola aliitaka DTB kusaidia kutoa elimu kwa wavuvi eneo hilo kuhusu hitaji la kuweka akiba.
What we need is a paradigm shift from what we are to the next opportunities that we are looking for.